Ni takriban miaka 44 sasa imepita, lakini siku hiyo iliacha kumbukumbu nyingi mbaya kwa Watanzania. Jaribio la Idi Amini kuitwaa sehemu ya mkoa wa Kagera wa Tanzania kwenye mwaka 1978 lililosababisha vita ya Kagera baina ya Tanzania na Uganda. Jina langu ni Leonard Peter. Karibu. Vita vya Kagera ni vita vilivyopigwa kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 1978 hadi tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 1979. Katika vita hivyo, Tanzania ikiongozwa na hayati Julius Nyerere iliibuka kidedea kwa kuwapiga vyema majeshi ya gaidi Idi Amin Dada yaliyoungwa mkono na Libya ya Muammar al-Gaddafi, pia Palestina ya Yasser Arafat. Vita hivyo viliua watu karibu 5,000 na wengine kuachwa yatima. Mwanzilishi wa vita hivyo alikuwa Idi Amini aliyetaka kupewa na Mwalimu Nyerere ardhi ya Kagera, tena kwa shuruti ya kivita. Nyerere aliwaongoza vyema wanajeshi 100,000 wa Tanzania akisema, mchokozi Idi Amini Dada ametuchokoza, uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo, hivyo tumeamua kupambana naye. Aliungwa mkono na Msumbiji na wanaharakati wa Uganda akiwemo Yoweri Museveni.
Ilikuwepo sababu kubwa, na hiyo nadhani nilieleza kwamba sababu kubwa ndiyo msingi wenyewe wa ugomvi ule, kwamba ugomvi ulipoanza na wasuluhishi kwa kuwa katika upande wetu kwa kulaani kitendo hiki kwamba kitendo hiki ni kitendo kibaya, basi Tanzania tutawashukuruni, angalau tutawashukuruni wenzetu kwamba angalau mmekuwa pamoja nasi katika kukubali kwamba kitendo hiki ni kitendo kibaya. Nchi ya jirani tumekaa vizuri sana na Uganda na Tanzania na Kenya, tulikuwa mfano mmoja mzuri katika Afrika na katika dunia. Ilikuwa hakuna mfano wa nchi tatu zimekaribiana kiasi hicho, zinashirikiana kiasi hicho, ilikuwa hakuna. Na kusema kweli, chanzo cha kutuvurugia Afrika Mashariki ni balaa huyu wa Uganda. Kama si yeye, pengine Afrika Mashariki ingekuwa bado vile vile kama ilivyokuwa zamani, singevurugika. Ilikuwa nchi kama moja. Hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tu na Uganda. Kwa hiyo ninaposema hatuna sababu ya kuvusha majeshi yetu kwenda Uganda, tunasema hivyo, tuvushe majeshi yetu kwenda Uganda kwenda kutafuta nini? Hatuingizi majeshi yetu sisi ndani ya Uganda kwenda kumtoa Amini, si kazi yetu sisi. Bana, ingekuwa hivyo tungekuwa hivi, tulikuwa tunangoja nini miaka yote 8 hii? Na uwezo tunao. Tulikuwa hatuna sababu ya kuvuka mpaka, maana hatudai sehemu ya Uganda. Hatuna sababu ya kuvuka mpaka kwa sababu tunaichukia serikali ya Amini hata kidogo, sijui yetu sisi, hata tungemchukia Amini kiasi gani, lakini kumuoa si kazi yetu sisi. Mwenyewe amekuwa anapiga kelele, Mwalimu Nyerere anamweka Obote huko, wazimu hiyo imemtoka, hana tena.
Idi Amini alikuwa mwanasiasa na afisa wa jeshi ambaye alipata kuwa rais wa Uganda kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Alitawala kidikteta ili hali uchumi wa nchi hiyo uliporomoka na makosa mengi ya jinai dhidi ya haki za binadamu yalitendwa. Idadi ya watu waliouawa Uganda chini ya utawala wake inakadiriwa kuwa kati ya 100,000 na 500,000. Katika miaka yake ya kushika serikali, Amini alibadilika kutoka uhusiano wa kirafiki na nchi za Magharibi na hasa Israeli kuhamia upande wa Muammar al-Gaddafi wa Libya, Mobutu Sese Seko wa Zaire, Umoja wa Kisovieti na Ujerumani ya Mashariki. Hata hivyo, Amini alipata usaidizi wa ofisi ya upelelezi ya Marekani CIA iliyotuma silaha na vifaa vingine katika jeshi lake. Mwaka 1977 Amini alivunja uhusiano wa kidiplomasia na ufalme wa Muungano, yani Uingereza, na akajitangaza kuwa alishinda na kujiongezea sifa ya CBE, yani Conqueror of British Empire. Kuanzia wakati ule, cheo chake rasmi kilikuwa His Excellence President of Life, Field Marshal Alhaji Dr. Idi Amini Dada, CV, DSO, MC na CBE. Na mwisho wa utawala wake, Amini alikimbia na kukaa ugenini Libya na baadaye Saudia alipoishi hadi kifo chake mwaka 2003. Katika pitapita nimekutana na kupiga stori na mzee mmoja aliyekuwa kidato cha kwanza mwaka 1971 katika shule ya sekondari Kazima, ambaye anatuambia upande wa simulizi hii.
Naitwa Hamidu Santu, mkazi wa wilaya ya Urambo. Nakumbuka mwaka 1971 nikiwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Kazima iliyopo mtaa wa Reli mjini Tabora. Kengele ya dharura ilipigwa shuleni hapo, wanafunzi wote tukakusanyika katika eneo maalum. Mwalimu mkuu wa shule aliyetajwa kwa jina la Mr. Fumbwe alipanda jukwaani tayari kuzungumza nasi, na mnukuu: kwa mujibu wa taarifa za serikali kutoka mkoani Kagera, aliyekuwa mkuu wa polisi mkoani humo Kamanda Hans Poppe amepoteza maisha wakati akipambana na jeshi la Idi Amini lililoivamia nchi yetu kupitia Mtukura. Mipango ya mazishi inafanywa na serikali, tutawafahamisha hapo baadaye. Mtoto wa marehemu Kamanda Hans tunaye hapa, mwanafunzi wa kidato cha 4 Hare Hans Poppe. Ndipo tulipopata wasaa wa kumsogea mwenzetu Hare Hans Poppe kumfariji. Miaka ilipita, mnamo mwaka 1978, wakati huo Hare Hans Poppe alikuwa afisa wa jeshi, ndipo Idi Amini alipodai sehemu ya ardhi ya Tanzania ikiunganishwa na mto Kagera ni ardhi ya Uganda. Kwa mara nyingine aliamuru majeshi yake kuvamia Tanzania. Je, kwa wewe msikilizaji, unaikumbuka kauli ya baba wa taifa? Mimi naikumbuka. Alisema, sababu ya kumpiga tunayo, uwezo wa kumpiga tunao, na nia ya kumpiga tunayo. Nini kilitokea? Idi Amini alisulubiwa, akapigwa na hadi kuihama nchi yake ya Uganda.
Idi Amini aliingia madarakani Jumatatu ya Januari 25 mwaka 1971 alipoiangusha serikali ya Rais Dr. Milton Obote na kuondoka madarakani Jumatano ya Aprili 11 mwaka 1979 wakati majeshi ya Tanzania na yale ya waasi wa Uganda yaliposhirikiana kumwondoa madarakani. Rais wa Tanzania alimpa Dr. Obote hifadhi ya kisiasa. Akiwa Tanzania, Dr. Obote alianza mipango ya kurejea nchini Uganda akitumia ardhi ya Tanzania. Hii ni kwa mujibu wa Maktaba Kuu. Zipo simulizi zinazosema kuwa kulikuwa na mambo mengi ambayo yangeweza kusababisha vita vya Kagera tangu Januari mwaka 1971 hadi Oktoba 1978, lakini kipindi chote hicho hakukuwa na vita iliyozuka, kwa mujibu wa gazeti la Daily Monitor la Uganda la siku ya Jumanne ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2017. Hii ni moja ya simulizi ilivyosimuliwa na vyanzo mbalimbali. Kwa leo niishie hapa. Jina langu ni Leonard Peter. Hadi wakati mwingine.